Yes, rete kabisa nukidaza kinsimba nyingane mzee kung'ata na kupoleza handsome boys na matunzo sura masemeni. Sura mapenzi limehappen kwa ya mwanangu. Leo mwanangu nina udambu udambu, ninaompea heavy kabisa, ninaompea vyede rete kabisa. Ewe mpea mwenzangu mwanangu, tega sikio mwanangu, tuzungumze pamoja mwanangu, ili uweze kuwa vyede kabisa. Naomba subscribe, comment na kulike channel yangu pendwa kabisa Relax TV. Maana Relax TV channel namba moja umbea hapa zoni mwanangu. Leo bwana, umbea unakuja hivi. Unamjua Juma Magoma au unamjua mzee Juma Magoma wewe? Huko Yanga Afrika kimeumana. Mzee Juma Magoma ameanza kumlalamikia ama kumkataa mzee wetu kabisa Haji Manara, ama msemaji mkuu ama msemaji mwangamizi kabisa wa Yanga African, na kuzungumza haya. Bwana Juma Magoma asema hivi, chachu ya Yanga kupata ushindi si Haji Manara. Haji Manara yuko pale kama kivuli tu, sio kama eti anafanya pale Yanga African wanapata magoli mengi, au sio anafanya pale Yanga African wanapata ushindi, au Yanga African inakuwa bora. Huo ni uongo. Chachu ya Yanga Afrika ni kupata ushindi, ni kutengeneza ubora wao na kutengeneza fitness za mpira, na kupia walifanya kuwa timu bora Tanzania, maana walikuwa wamefanya usajili mkubwa ambao ulifanya wanayanga waibuke kidedea ama waibuke kidedea na kuonyesha kwamba wako vizuri. Yes bwana, acha tuongee ukweli bwana. Juma Magoma amefunguka na Juma Magoma amekuwa trending mitandaoni mwote, tunazungumzia Instagram, TikTok, Facebook na mitandao ya kijamii yote, baada ya sakata la Yanga kuonyesha kwamba kuna kesi kubwa huko mahakamani kutokana na wananchi wenyewe wenye nchi yao ama wenye timu yao wataka Yanga African kuvunja uongozi wote, kuushusha na kusema wanataka kuchagua uongozi mpya uweze kuongoza Yanga African. Hivyo Juma Magoma amezungumza mengi kutokana na hili swala, pia amezungumza mengi kuhusu Haji mwenyewe Manara. Haji Manara ametamba bana kutokana na timu yake Yanga African kupokea ushindi na kuwapiga vichapo wachezaji tofauti tofauti au timu tofauti tofauti. Tunazungumzia kama Simba na timu nyingine tofauti tofauti zilichezea kichapo hapo uwanjani kwa Yanga African kwenye msimu uliopita. Sasa basi, acha tukupe udambu udambu. Juma Magoma anasema vipi? Juma Magoma anasema tukizungumzia Haji Manara tunamzungumza mtu ambaye hayupo kwenye Yanga African. Sababu azitoa Haji Manara kwamba hayupo Yanga African. Juma Magoma asema kwamba kwanza Haji Manara hajachana cheti chake cha kuwa Simba Sports, yani bado ana kitu cheti cha ambacho kinasema kwamba yeye ni mwana Simba, sio mwana Yanga. Yani kuna kujivunja katika Simba, lakini kuna vitu anaviashiria ambavyo vinaonyesha kwamba Haji Manara mpaka leo hii yupo Simba Sports Club. Kwa hiyo Juma Magoma asema kwamba hapo inaonyesha kabisa wazi Haji Manara ni msnichi ama ni mtu kama mwanamke mbea ambaye anachukua maneno kushoto na kupeleka kulia. Yanachomaanisha yeye kwamba ya ambayo yanachezeka Yanga anayapeleka Simba Sports. Wanamzungumzia nani ujue hapa? Wanamzungumzia Haji Manara kwamba mpaka sasa hivi yupo katika uambaza wa Simba, pia anaang'oa kisogo wana Yanga. Aliyezungumza hayo bwana si mwingine ni mzee wetu Juma Magoma, na maneno mengi yamesemekana kutokana kwa msemaji wa Yanga na watu tofauti tofauti kumzungumzia huyu Juma Magoma kwamba hajui lolote kuhusu Yanga. Watu wengi wanamjua kwamba huyu bwana Juma Magoma anapenda kusema peleche peleche tu, lakini ukweli lazima usemwe bwana. Huyu jamaa ametrendi na kila ukiangalia interview zake nyingi Alizofanya amezungumza ukweli sahihi kwamba timu ambayo ilikuwa bora ni Yanga African msimu uliopita, na msimu huu tukizungumza timu ambayo iko vizuri mpaka sasa hivi tunazungumza Yanga. Sasa kwa nini tusiseme ukweli mwana? Tuanze kufinya finya maneno, tuanze kuvinyata vinyata maneno. Kama uongozi wa Yanga African hauko vizuri, basi viongozi tunawaomba wa Yanga African anzeni kujiudhuru mapema. Yaani achieni viti vyenu mapema. Tunamzungumzia wenyekiti wa Yanga, marais wa Yanga, wasemaji wakuu, wasemaji wa Yanga. Pia nyinyi ambao mnaisimamia Yanga, ebu punguzeni peleche peleche. Kama mmeshindwa kazi, basi acheni uongozi, acheni kufanya kazi katika Yanga African. Tunahitaji kuchagua uongozi mpya ambao utaongoza Yanga kufika kimataifa, sio kiafrika tu peke yake. Sasa hivi Yanga Afrika nimesema kabisa haiangalii kwamba tunaenda kupambana na Simba Sports, haangalii wanaenda kupambana na Al Ahly, wanaangalia nje ya nchi kwamba wanataka kucheza na Real Madrid, Barcelona. Yaani wanazungumzia kwamba wanataka kwenda kimataifa zaidi, sio kiafrika zaidi. Hii ndo mlolongo wa wanayanga kabisa, na wananchi wakizungumza kwamba uongozi wa Yanga ushushwe kwa sababu wao hawaangalii timu za Kiafrika tena, wanaangalia nje ya Afrika. Wanataka kufanya vitu vikubwa ambavyo havijawahi kuonekana Tanzania na timu yoyote ile, na timu ya kwanza kufanya vitu vikubwa iwe Yanga African. Na mimi napenda sana nione kitu kinachotokea, maana na wish siku moja nione Yanga African inacheza na Barcelona, tumuone Ronaldo akiwa anachukua mpira katika miguu ya Yanga African na Yanga African ikiwa inachukua mpira ndani ya timu ya Barcelona. Mimi nawapenda sana wanangu wote ambao mnasikiliza muda huu na kuniangalia katika channel yako pendwa kabisa Relax TV. Naomba usubscribe, comment na kulike channel yako pendwa kabisa ya Relax TV. Mimi ndio yule mzee wa Vyede, mzee wa Oreta, mzee wa Yente kabisa, na nimekuja hapa nikiwa na vibe la kutosha, na mimi sikuachi vivi mwanangu. Manamba yangu ya simu mwanangu ya WhatsApp ni 06 85 100 158. Mimi bwana ni yule yule ambaye unanisikiza kila siku na kusema wae, ni wanangu wa Kongo, wa Kenya, Uganda, Simba Wanga, wa Lindi, wote mimi nawapenda sana. Namzungumza hapa ni Dazen King. Nawatakia usiku mwema na wapenda na wapenda sana. Hilo chakula zalao kabisa, wachumba, chakula kibabe bwana. Asante.